Ni moja tu, Kibu Dennis mpaka sasa hivi hajaonekana katika pre-season ambayo inaendelea pale Ismailia. Bwana Roberto, Kibu Dennis analeta mijadala mingi sasa hivi. Kuto kuonekana mpaka sasa hivi kwenye pre-season ambayo inaendelea pale nchini Misri. Wana Simba hamuelewi ni kipi ambacho kimemsibu Kibu Dennis.
Kibu Denga, Kibu D.
Yeah.
Nafikiri msemaji aliongea, kuna watu walimuuliza akatoa ufafanuzi kuhusu swala la Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa safari. Alikuwa mapumziko na familia yake Marekani, alivyorudi nafikiri kakuta zile process za kwenda ya Misri akachelewa, na msemaji alisema kwamba CEO alikuwa anaongea na CEO, baadaye Kibu Dennis ata join na wenzie. Sasa sina uhakika sana kwamba wamefikia wapi au kuna tatizo gani nyingine labda nje ya pazia kuna kitu gani, lakini nafikiri swala la Kibu Dennis na uongozi wanajua wao ni sababu gani Kibu Dennis hajaenda Misri. Lakini sababu ya kwanza tuliambiwa ni kwamba alikuwa kachelewa, kwamba wenzake mpaka wanafanya process ya kwenda Misri yeye alikuwa hajafika. Kwa hiyo alipofika akaonana na CEO, nafikiri mjadala uko yeye na CEO. Sasa sijajua kiofisi mipango yao iko vipi, lakini ni bado ni mchezaji wa Simba. Mimi kama akijoin na wenzie itakuwa vizuri, kama ikitokea kwamba mpaka timu itakaporudi basi tutaona, lakini yote kwa yote Kibu Dennis mchezaji mzuri, anafaa kuwepo kwenye klabu ya Simba.
Taarifa zilikuwa zinasema kwamba Kibu Dennis alikuwa bado hajamaliziwa fedha zake ambazo alisaini na Simba. Inaweza kwamba alisaini mkataba lakini alikuwa hajaingiziwa fedha, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanya mpaka sasa hivi Kibu Dennis asiende katika pre-season ambayo Simba wanaifanya pale Misri. Kicho kumfanya hicho kimcheleweshe mpaka sasa hivi ni hicho, Simba hawajamuingizia fedha yake ya mkataba mpya ambao ameusaini.
Mimi sidhani kama hilo ni la kweli, kwa sababu kama ilikuwa la kweli Kibu Dennis mwenyewe angesema. Mbona wakati unaanza mchakato wa usajili tulisikia mambo mengi. Kama ingekuwa ni swala la hela, nafikiri tungeambiwa kwamba Kibu Dennis hajaenda kule kwa sababu swala la hela. Lakini mimi ninachojua kwamba Kibu Dennis hajaenda Misri kwa sababu alichelewa. Alikuwa mapumziko pamoja na familia yake, alienda zake Marekani. Kula zake bata, kafika hapa timu ishaandaliwa na kocha kashafika, watu wameendelea wamekuweka kempu Misri. Sasa kama kuna swala kama hilo, nafikiri uongozi kama uongozi wa Simba uko makini sana. Nafikiri watalitolea wenyewe maelezo kwamba issue ya Kibu Dennis ni kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Tutapata taarifa kwa sababu Simba ni timu kubwa. Na inaendeshwa mambo kisomi na kitaalamu. Kwa hiyo kama itakuwa tatizo hilo tutajua. Kama kuna tatizo lingine, viongozi wa Simba nafikiri watatuambia mashabiki wao, mashabiki wa Simba watulie, watapewa taarifa kamili kutoka kwenye klabu, kutoka kwenye uongozi. Sio zile stories za mtaani za kusikia kumbe nani kasema hiki kasema hiki. Mimi mara nyingi huwa sifuatilii sana stories za mtaani. Napenda sana story ya ripoti kutoka ofisini kwamba nipate msemaji kasema au kasema CEO au kasema mtu fulani ambao wapo moja kwa moja kwenye uongozi wa timu.
Unadhani kwa nini mpaka sasa hivi Simba inahusishwa na matukio haya ya wachezaji kwa Kibu, lakini hata kwa Awesu ambao umemtangaza siku ya juzi, na ilikuwa inaelezwa kwamba mmefanya kumpora uongozi kule, hawakuridhia kuondoka kwa Awesu ambaye kwa inasadikika bado ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia hata kwa mchezaji yule ambaye mlichukua kutoka Geita Gold, namzungumzia Valentine Mashaka, na pia kulizungumzwa hivyo hivyo, uongozi wa Geita Gold hawakuridhia kwa kuondoka kwake, ya kwamba bado ni mchezaji wa Geita. Lakini tumeiona kwa Lameck Lawi ambaye alikuwa mchezaji wa Coastal Union, naye pia mambo yakawa hivyo hivyo, na leo tunaiona kwa Kibu Dennis. Simba kuna tatizo?
Tatizo hakuna. Mimi nafikiri kwenye hivi vilabu kuna shida moja, kuna shida ya tamaa binafsi za viongozi kwamba mnaelewana kuhusu bei ya mchezaji, viongozi wanafikia bei, wanatoa ile hela hata kama ni kwa nusu kwa nusu, lakini baadaye ikitokea klabu nyingine inamtaka kwa hela ambayo ni nzuri, nao wanataka tena kumuuza sehemu nyingine. Ndio tatizo linakuja hapo. Umeona issue ya Lawi, issue ya Lawi imekwenda TFF, umeona kabisa kwamba Lawi ni mchezaji halali wa Simba kwa sababu kasajiliwa na Simba. Wameamua kufanya busara zao kwamba Simba, viongozi wa Simba na Coastal wakae pamoja ili waweze kulimaliza tatizo ili mchezaji aweze kucheza. Simba kama Simba sasa sisi tushamsajili na ile tushatoa. Coastal anasema hela zirudisha. Sasa usajili ushafanyika, mnarudishaje hela? Ndio hiyo mambo ya tamaa. Issue ya unasema Valentine Mashaka. Ndio hizo hizo Awesu. Na imekuja kutokea baada ya Simba kuingia Simba kusajiliwa.
Baada ya klabu, unajua tatizo ni kwamba kuna baadhi ya klabu zinataka zile wachezaji. Zivona zimewakosa sasa kwa sababu Simba amewapata, zinaleta mtafaruku wa huo kwamba Simba labda wanapola wachezaji. Hapana, Simba si atupole wachezaji. Simba anafuata mchezaji kama ana agent, ataongea na agent kwamba bwana mimi niko labda niko ni free agent au mimi nimeshamaliza mkataba wangu au mimi bwana niko kwenye mkataba, kwa hiyo kama mtakonichukua ongeeni na klabu yangu. Simba anafuata zile process zote.
Kwa hiyo kuna tatizo kwa viongozi.
Viongozi wa timu ambazo wanatoka wale wachezaji, sio upande wa Simba.
Na
Simba sisi viongozi wetu hawana shida. Wanafuata zile process zote ambazo zinataka kufanya.
Kwa sababu kuna habari zinasema kwamba Simba mmekuwa mnawapora hao wachezaji.
Hakuna kuwapola, haiwezekani.
Yaani mnawachukua kinguvu bila na ndio maana tumeona, sababu kwa timu kama KMC ni ngumu sana kuja kusema kwamba mchezaji huyu, timu KMC moja kati ya timu ambazo pia tuseme timu ambazo zinajitambua vizuri.
Yaani kwamba mtu kwa hivyo kwa nini
Ni ngumu kuja kusema kwamba Awesu Awesu ana mkataba na humu. Yaani inaonekana kwamba kuna shida pia ndani ya Simba. Kwa sababu kwa Lawi ilikuwa hivyo, Awesu Awesu, Valentino Mashaka, lakini leo tunamuona Kibu Denis mpaka sasa hivi hajawasili naye. Kwa hiyo inaonekana hata ndani ya Simba kuna shida.
umeona kwenye kipindi cha usajili kuna stori nyingi sana zinakuwepo. Sasa na story tunazisha sio wenyewe kama sisi. Kwa sababu kufanya mimi mahojiano mimi nikakwambia tu story moja tu, labda nijitungie tu story moja ya kutunga, basi ikawa ikahiti. Umeona? Mtu mwingine akatunga story yake, lakini swala la usajili, kwenye usajili tunasikia mambo mengi sana. Yaani vitu vingi tunavisikia, lakini yote kwa yote ni kwamba Simba kama Simba sisi tumejipanga. Ndio maana umeona usajili wa safari ya Simba. Kwanza umefanya scouting kubwa. Tumchukue mchezaji gani kwa sehemu gani? Na ndio maana kila mchezaji ambaye kasajiliwa Simba, unaona kama kasajiliwa ni kwamba mambo yake yote yameisha. Na wachezaji ambao wanaleta shida ni wachezaji wa ndani. Umeona eh? Yaani timu za ndani ndio zinaleta shida. Lakini timu za nje zote kama si uongozi wa Simba kuna shida, ungesikia sema malalamiko kutoka Senegal, kutoka Ivory Coast, kwa wachezaji ambao tumewachukua. Lakini wale wote viongozi wote wale wa timu za nje zote zimekaa kimya kwamba Simba kama Simba tumefuata process zote za kusajili wachezaji. Sasa wa timu za ndani zina shida. Shida yake ni kwamba zina tamaa na wengi wao wanakuwa kama wanatumika na vilabu vingine. Yaani kwamba kwa nini mchezaji huyu aende kucheza Simba? Tulimuona kama Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alikuwa upande wa pili kwa kumchukua, si ndio? Na tuliambiwa hivyo kwamba Yusuf Kagoma anasajili, kumbe alikuwa hajasajili Yanga. Na ndio story ambazo zilikuwepo. Lakini mwisho wa siku kama sajili Simba, Awesu Awesu alitajwa kwenda Utopolo, eh? Magoma FC, kwa ndio Magoma FC, lakini hajaenda. Kwa mwisho wa siku kaja zake Simba. Kwa hiyo Simba ni jinsi gani unaona Simba anafuata process zile za usajili. Kinachouma zaidi nafikiri aina ya wachezaji ambao tunawachukua na wachezaji wao wanaowataka na waliokuwa nao hizo timu zingine. Kama tunataka kutoa wachezaji basi tungempola Feitoto. Ndio mchezaji ambaye Simba watu nasema kama Simba kwa wanapola wachezaji tungempola Feitoto.
Kwani mlimuweza yule? Sasa mmemshindwa.
Kwa hiyo sisi tunafuata process. Simba walimtaka Feitoto, Feitoto imeshindikana, wamemwacha. Wameingia kwa Yusuf Kagoma, wamemchukua, wameingia kwa Yesu, Yesu wamechukuliwa. Kwa Simba sisi tunafuata process zote za kusajili mchezaji. Ukiona mchezaji Simba kasajiliwa tayari ndio zimefuatwa sheria zote na kanuni zote za kumsajili mchezaji. Kinyume na hapo huwezi kumsikia Simba wanamtafuta mchezaji kama huyo.
Kwa hiyo mpaka sasa unataka kusema kwamba Simba hizo zote ambazo zinazungumzwa ni rumors.
Hizo ni stories za mtaani, yaani mtu ambaye tukurupuka na anatoa hoja yake, anatoa kile anachotaka kukiongea, atakiongea, lakini Simba kama Simba sisi tumejipanga. Usajili wetu uko makini. Hatuangalii nani, hatumwangalii nani. Sisi tunaangalia je, tunamtaka mchezaji gani? Na bwana yuko free agent au bado ana mkataba? Kama mkataba tutafuta klabu kule kwake. Basi tunamtaka mchezaji huyo. Inafanyika biashara. Mama, sasa kinachotokea ni kwamba baada ya kufanyika biashara inatokea timu nyingine, tena timu hewa zinakuja. Kama Alawi ni timu hewa, mambo kuna timu inataka kutoka iko daraja kwanza Ubelgiji.
Ubelgiji.
Ni timu hewa, timu iko Dar es Salaam hapa. Unaona, imani tu kumharibia yule dogo. Simba shamsajili. Sasa nyie tena mnasema mna timu kutoka Ubelgiji. Mnarudisha hela kwenye akaunti yetu. Wakati sisi tuwapeni hela karibu milioni 205 zimefika, si ndio? Wao wameenda kurudisha wote, la tumewapa sisi hela cost kipindi kigumu ambacho bado tuko kwenye ligi. Timu ilishindwa kusafiri, si wakatoa milioni 20 advance ya kusafa, wakajisaidia mishahara ya watu wao na mambo mengine. Lakini baada ya kumaliza swala la ligi kuisha na kuona kwamba kuna timu nyingine inamtaka hela zaidi ya hela, wanabadilika viongozi.
Watu wanataka hela bwana.
Ni hela tuona chochote.
Wanaendelea kwenye pre-season huko vijana wengine
Sasa umeona amemkosesha mtoto Lawi, saizi yuko zake Misri, lakini yuko Tanzania. Na mwisho wa siku ligi itaanza. Simuona kama sasa hivi dirisha dogo ili dirisha la usajili la kafu la Champions League inaisha leo tarehe sio?
leo.
Shirikisho tarehe 30, si ndio? Kwa Simba ambayo inaanza raundi ya pili mpaka tarehe 30. Kwa hiyo kuna siku chache sana, kama siku 10. Kwa hiyo Na Simba mpaka Simba tumeshapeleka majina 27 ambayo yapo collective. Bado wachezaji watatu ambao tunashindwa kuwapeleka kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo ikishindikana basi.
Ikishindikana basi, maneno ya Albert Simba nilikuwa nikizungumza naye kuelekea sakata hilo la Kibu Denis pamoja na wachezaji ambao pia walikuwa wanahusishwa Simba kwamba wamewachukua, lakini viongozi ambao wametoka katika vilabu vyao mambo kama hayakuwa shwari hivi. Sasa unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa story ambayo tumezungumza hapa na mwanachama wa Simba Alberto Simba.